Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Jambo jingine ndugu zangu ni jambo ambalo limetokea pale stendi ya Magufuli likionesha ndugu yetu Abdul Nondo. Ndugu zangu, tukio lile bado lilionekana ni polisi wamefanya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu inasemekana watu hao waliomshika walikuwa na pingu. Ninyi waandishi wa habari, naomba leo mwe walimu wazuri kwa taifa letu. Neno pingu inavyoonekana kwa watu wengi utafsiri kwamba pingu ni polisi. Bunduki zinapoonekana kwa watu wengi utafsiri kuwa bunduki ni polisi. Lakini ndugu zangu, naomba niwaeleze ukweli kwamba wapo baadhi ya watu wanaweza kuwa na pingu, wanaweza kuwa na bunduki, wanaweza kuwa na hata nguo za polisi, lakini wakiwa si polisi, si wanajeshi, si watu wa uhamiaji, wala si watu wa chombo cha dola. Kwa kuwa baadhi ya Watanzania wamekwishafahamu kwamba pingu ina mahusiano na polisi, basi hata majambazi na watu ambao wana nia njema wanaweza pia kutumia hata pingu kuonesha au kuwa na bunduki, ili tu ninyi muhitimishe kuwa waliofanya jambo hilo ni polisi. Naomba pia ni waombe ninyi waandishi wa habari tukaendelee kuwaelimisha watu. Kwa mfano tukio la Bwana Tarimo mnavyoliona, yule bwana alikuwa anachukuliwa na watu wanapita wanashangaa tu, wala hawafanyi jambo lolote. Sasa hivyo ndivyo ambavyo watu hutumia faida hiyo kufanya mambo ambayo hayastahili. Tumekushakaa na viongozi wa jeshi la polisi kuwaeleza nao kwamba katika nyakati hizi ambazo wachafuzi wa taifa letu na wao wanafanya struggle, basi pale ambapo yafaa kuvaa uniform za polisi, wavae uniform za polisi ili wafanye ukamataji rasmi ambao hautaleta taharuki kwa Watanzania. Kwa kufanya namna hiyo, taifa letu litaendelea kuwa na amani na taifa letu kamwe halitaingia katika mchafuko ambao baadhi ya watu wachache hupenda kufanya hivyo.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.